Na muda huu tutahitimisha mnasaba wa tatu kwamba ardhi ya Makka, mji mtukufu wa Makka, kadhalika ulikombolewa katika mwezi huu. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, almunasabatu athalitha, mnasaba wa tatu, fathu Makkata, kukombolewa Makka. Kanat Makkatu qad istawla alaiha almushrikuna, Makka ilikuwa imetawaliwa na washirikina. Wa kharabuha bilkufri, na waliwaharibu mji wa Makka kwa kufru, washirki na ushirikina, walisyani na maasiya. Faadhina Allah subhanahu wa ta'ala linabiyihi, akamuidhinisha Allah mtume wake sallallahu alayhi wasallama an yuqatila ahlaha, apambane na watu wake, watu wa Makka. Wa ahallaha lahu, na akamhalalishia Makka, akamhalalishia mtume wake kwamba ni halali kupigana wewe katika ardhi hii ya Makka. Wa ahallaha lahu, na akaihalalisha kwake, sa'atan min nahari, kitambo katika nyakati za mchana, kitambo katika nyakati za mchana, yani muda fulani katika nyakati za mchana, kwamba muda huu mpaka muda huu halali kufanya mapigano Muhammad, usivuke hapo. Thumma aadat hurmatuha, kisha ukarudi ule uharamu wake, kwa maana lile zuio lake likarudi kwamba haifai kupigana katika ardhi hii ya Makka. Baada alfathi, baada ya kukombolewa, ka hurmatiha, kama vile ilivyokuwa hurma yake hiyo Makka, kabla alfathi, kabla ya kukombolewa. Imekuja hadithi metaja al-Imam Muslim rahimahullah kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, inna hadha albalada, hakika mji huu, yani mji wa Makka, haramahu Allah, Allah ameupa cheo, una hurma na hadhi kiasi kwamba si halali kupigana, si halali kumwaga damu ndani yake. Allah ameupa cheo huu mji, yauma khalaqa as-samawati wal ard, tangu ile siku aliyoumba mbingu na ardhi. Fahuwa haramun, mji huu ni haramu, bihurmati llah, kwa hurma ya Allah. Haram kwa maana unazuiliwa mabaya yasifanyike ndani yake, umepewa heshima na cheo kwa heshima ya Allah, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Wa annahu lam yahilla alqitalu fihi li ahadin qabli. Hadithi inaendelea. Na kwa hakika mapigano hayajawahipo kuwa ni halali kwa mtu yeyote kabla yangu. Hayajawahi mapigano katika ardhi hii kuwa ni halali kwa wale waliotangulia nyuma kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hakuruhusiwa Ibrahim kwa muda alioishi pale, hakuruhusiwa Ismail kwa muda walioishi pale, wala waliowatangulia wao kupigana katika ardhi ile. Haijawahipo kuwa halali vita katika maeneo yale.